Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from. It's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Then guys, kuna sijui nimtaje, huwa anatamka jina yangu vibaya, ni Khavetsa. Anyway guys, we mambo mengi yamefanyika, mengi yamesemwa. Kuna huyu jamaa anajiita wamesema ni Oluoch, huyu taxi driver. Huyu jamaa kuna venye amejitetea, amesema yeye ni IPOA officer. Amejitetea, ameongea, ametoa majina, ametoa ID, but we don't know, hatuwezi jua kama hiyo ID maybe iko sawa ama ni ile ya kufake, we don't know. Juu mnakumbuka hata OCS, eh? OCS alikuwa anajifanya daktari mwanzo na ikapatikana kuwa alikuwa amefake those documents za kukuwa daktari na akaweza kufungua nini inaitwa aje chemist ama ni ka hospitali ka private, so alifake. Then bado that the same OCS bado alikuwa in that position ya kuhongana 600,000 na akakuwa OCS. So huyu jamaa hata kama amejiexpress, amesema kila kitu, amejitetea, mimi bado niko 50-50. Hata kama amechunguzwa na Fred, mimi bado hatuelewani na yeye kidogo. Juu kitu ya kwanza majina yanaleta shida kidogo, ingawa alisema sijui James ni ya kurithi ya baba ya babu, but the real names are Oluoch, what? Dennis Oluoch. Anyway, guys, unajua mimi kitu inanipatia wasiwasi sana. Huyu jamaa anajiita Oluoch, design amekuja kwa Senior Dave ndio mimi sijui. Then kuna wakati Elvis wakati alikuwa kidnapped na Champe, then Elvis akarudi after Dave amemkalisha chini akamuinterrogate, akamuuliza maswali. Elvis aliweza kujibu, then akamuuliza labda unaona weak point yangu yenye wakati huo alikuwa anafanya kazi na Chorea, maybe Chorea anaweza jua weak point yangu ni nini, labda ndio inafanya anaweza nipiga kwa haraka ni gani. Elvis alisema wali notice weak point ya Dave ni wakati akihitaji usaidizi anakuanga desperate. So in short, Dave anapenda vitu za bure, unaona? So akisikia kuna vitu za bure anakimbia. That's why walikuwa wanamuattack na watu wanatuma watu magaidi, magaidi, magaidi wakisema wanataka usaidizi. Then nikijaribu kupiga hesabu na huyu mwenye wanaita IPOA officer sijui Oluoch, huyu jamaa amejitolea, imagine for free. Amesema hataki kitu yoyote, amekuja for free. Guys, sasa hii na hii uchumi, nani anafanya kazi bure? Na hii uchumi ya Kenya amejitolea aje? Sijui mbona na mdoubt. Mimi naona ni kama maybe ametumwa na Bravo, since huyu jamaa ameonekana kwa channels mingi hata not December, mwezi last 9 months ago huyu jamaa alionekana kule kwa Comrade Flavor, kwa Comrade Flavor huko Comrade alimsanitize na bibi. Sasa kwa Comrade Flavor, kwa Rizzy P, kwa Ray, kwa Msafiri, kwa Wanjiku, channels za tano zote, alafu wanakuja kupumzikia kwa Senior Dave kama IPOA officer. Mi naona kama Bravo amemtuma, amemwambia nenda pale, but ukifika pale usiwachaji chochote, maana ukiwachaji watasema hawana pesa, since kazi yao ni kuchanga venye Bravo alisema. So maybe anaweza kuwa ametumwa wakuje wakuwa na track nani, wakuwa na track huyu jamaa taxi driver, wakuwa na mtrack ndio wajue penye wako, kitu kama hiyo labda, ama kuna information amekuja kucollect. Guys, mimi bado siamini, mimi bado niko na kizungumkuti kidogo juu jamaa hapana. Then the lady alikuwa bado ameonekana kwa channel ingine, mimi sijui ni channel ya nimesahau, but nilimwona kule kwa Peter 254 na akaonekana kwingine pia. So bado kuna kizungumkuti guys. Mimi sijui ametumwa na nani, na kama ametumwa na Bravo tutajua. Then hata kama ameonyesha Freddy kila kitu, maybe title nini, not inaitwa aje, ID ya kazi, maybe majina, hatuwezi jua kama ameforge juu kila kitu siku hizi mtu anaweza forge mpaka ID. Unaweza peleka hata ID kwa machine wa forge weke majina ingine na iingiane. So in case kutakuwa na shida, Sisi mtu tuta blame maybe ni Fred na Senior Dave. Juu sisi tume raise alarm sana. Mafans wali raise alarm sana sana sana. Na we thank God ilifikia Dave right on time. Hata kama ameandikishana, unajua kitu ya kwanza hapa ni uhai, kitu ya kwanza ni uhai. So sijui tumpatie second chance tumwamini ama tuendelee kukuwa na doubt kidogo. Na kama ako real, wacha tuone atafanya kazi vizuri. Kando na hiyo, Charles akikuja, Charles alikuja vizuri na akasema hataki usaidizi. Alisema hataki kitu yoyote kutoka kwa Dave. Since Dave ni best, atamsaidia, so ana issue. So ilikuja ikawa after 3 months Charles mwenye alisema amekuja tu kumsaidia akamsaliti na akafuata nani? Chorea. So bado kuna akafuata Bravo na wakaenda. So tena huu jamaa najaribu kuimagine vitu za bure. Sijui kama atafika mahali ageuke ama ni nini amekuja kucollect. Then the funny thing, hiyo studio mimi sijui wakati OT kama alikuja, hiyo studio iko safe ama kuna CCTV labda iliwachwa. Juu mnaweza sema kuna usaliti. Juu umeona hata tumengoja tujue msaliti ni nani, mimi sijasikia. Tulikuwa tuna expect waseme ni Champe, hatujasikia. Tycoon hatujasikia. Elvis the same. The lady, the camera lady bado hatujasikia. So huenda wakati hao magaidi wamekuwa wakiingia ingia studio, kuna tu kamera fiche fiche zenye wanaweza, unajua siku hizi ni digital na kuna kamera za digital. Kuna kamera hata wakati mwingine kamera ni saa inaweza kuwa kamera, belt inaweza kuwa kamera. Yaani kitu yoyote inaweza kuwa kamera. Sasa ni digital, wanaweza tengeneza kitu yoyote tu ikae kamera. So hatujui kama ilifichwa kwa studio huwa ina record, wameiconnect na simu zao huko, labda wanajuanga information, cause Bravo alisema he knows what is happening, kila kitu wanajua, na kama ingewezekana wangehama, juu mimi naona bado wako studio na wanaingia tu live. Guys, ni kugumu kidogo. Huyu jamaa mimi sijamwamini 100%. Let me tell you, maybe kama ni kumwamini ni 10%. 10. Juu magaidi wengi wamekuja na hiyo njia ya kumwamini. Kuna huyu IPOA officer alikuja mwingine akijiita Pato, Dave akamwamini, tukajua inaenda kufanya. Ikafail. Na kuna huyu gaidi mwingine mnono mwenye alikuja after Pato, mweusi mnono mwenye walienda kushika Pato wakiwa na Ndolo. Akakuja tukasema basi huyu atafaulu. Hakufaulu, ikafika mahali mliona alipewa hongo akatoroka. So hapa huyu IPOA officer aonekane kwa hizo channels zote. Kumaanisha huyu Bravo kuna venye amemlipa, amesema wewe enda huko. Watu wanaweza kuwa wamelipwa pesa mzuri ndiye afike aseme hataki malipo. Guys, hii uchumi ni mbaya. Hakuna mtu anaweza fanya kazi ya bure. Then mission yenyewe hawajui itachukua muda gani. Hii mission ni mirefu. Hii mission ilianza kitambo, miezi hata 4 imeisha na inaendelea. Na hii mission ukiangalia si ya kuisha saa hii. So huyu jamaa ako mission, in short jamaa ako mission. Haya ni maoni yangu. Mwenye ako na maoni yake basi una comment. Mimi sina maoni ingine, ni hayo tu.